Mengi miaka 26 iliyopita nikiwa napiga pati nyumbani kwake, nikienda napiga pati, tukaanza kuzungumza mambo ya redio. Kitu ambacho yeye alikuwa nacho ilikuwa sio unyimi wa kutoa mawazo na fikra za maendeleo. Kwa hiyo mimi kwake yeye ni kama nimepoteza mtu ambaye kumreplace inaweza ikachukua muda mrefu sana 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 kumreplace. Imagine mtu ana chombo cha habari lakini anakupa mawazo ya wewe kufungua chombo cha habari. Mimi nilikuwa napiga naye story kabisa. Yaani ni mtu ambaye naweza nikasema aliweza kujishusha kuja kwenye level ya kijana, lakini akakupandisha kwenye level ya mtu mzima. MOAT imempoteza kiongozi ambaye kiukweli replacement ya kwake itabidi tufanye kazi ya ziada sana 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 kuweza kufanya replacement ya huyo mtu. Imepotelewa na mtu muhimu, lakini kiukweli ameacha fikra za ajabu kabisa katika dunia hii. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amen.